Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba na Yesu akawa anatoka Yeriko, anatembea tembea, kukawa kuna watu wanamfuata nyuma, kukawa kuna umati unamfuata nyuma, na alikuwa na wanafunzi wa kwake. Hiyo ndio nguo sasa. Wakati ambapo anaendelea kutembea akakutana na mtu mmoja mzee, na huyu mtu tangu hajawahi kuona, yeye maisha yake yamekuwa magumu, yeye maisha yake hajawahi kuona. Unaelewa mtu ambaye hajawahi aoni, unaelewa mtu kipofu anafanyiwa kila kitu, ni kweli? Huyu mtu alikuwa namna hiyo, hakuwa na jambo lolote anaweza kalifanya la maana. Lakini maandiko yanasema kwamba na aliposikia habari ya kwamba Yesu mwana wa Nazareti anakuja, anatembelea mji huu, akaamua kwenda kukaa. Manake alikuwa ni mwombaji wa kuomba vitu kwa barabara. Mbe mbe mbe, ako hivi mbe mbe, wanagonga gonga ile sahani, ile kikombe, mbe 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 mbe. Hivyo ndivyo yule kipofu alivyokuwa. Anagonga gonga hizo vitu, mbona ameweka coins hapo ndani sateni kwa hivyo. Unajua wakipewa mingi usingine wanazificha. Sasa na hizo coins. Ndio zinaita note haziwezi ita. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba naye akiwa amekaa hapo anaendelea kuomba. Lakini vile ambavyo anavyoendelea kuomba akasikia habari ya kwamba Yesu mwana wa Nazareti anapita. Na yeye akasema nitaacha shughuli zangu zote nitegee Yesu. Nitaacha shughuli zangu zote, mambo ya kuombaomba nitaacha. Leo nitakaa hapa tu kwa sababu ya kwamba kuna Yesu ambaye anapita, Yesu anayepeana macho, Yesu ambaye nimemsikia anafungua, Yesu ambaye nimemsikia akipona, Yesu ambaye nimesikia akiondoa kansa, Yesu ambaye nimesikia akiponya asma. Huyo ndio Yesu ninayemtaka leo, na leo nikimpata nitaona. Maandiko yanasema kwamba na yeye aliposikia ya kwamba Yesu amekaribia anapita na akiwa na wanafunzi wake, akaanza kupaza sauti. Alipokuwa anapaza sauti, wanafunzi walipomuona wakipaza sauti wakamwambia, nyamaza, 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 unatupigia kelele, nyamaza, nyamaza, unapigia Yesu kelele, nyamaza. Lakini maandiko yanasema ya kwamba baada ya kunyamazishwa ndio anaongezea sauti, baada ya kunyamazishwa ndio anaongezea sauti. Hata wewe ninakuombea leo, yeyote anayekunyamazisha anyamazishwe. Yoyote anayekunyamazisha, ninaomba leo anyamazishe mara moja, anyamazishe mara moja, anyamazishe mara moja. Yes, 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 yes. Baba sana. Maandiko yanasema ya kwamba na wakati ambapo Yesu alipoendelea kupita, akasikia sauti inayotoka kule pembeni. Akiangalia anaona kuna mtu yuko mahali pale na anatoa sauti. Ile sauti anayotoa watu wanamnyamazisha. Yeye asikia watu, anataka kuona Yesu, anataka Yesu wa Nazareti amuguze. Anasema, Yesu mwana wa Nazareti, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu. Kuna mtu ambaye alianza kufanya kitu akanyamazishwa. Leo nakupa roho utatoka hapa, nakupa roho utatoka hapa. Hautanyamazishwa na yoyote, hautanyamazishwa na yoyote. Nakupa roho mipango ya kuachiliwa, hautanyamazishwa na uchawi. Nakupa roho inayoitwa unstoppable. Unstoppable. Mwingine anampa roho unlockable. Yaani yoyote atakayejaribu kukuroga anajiroga mwenyewe. Atakayejaribu kukufunga anajifunga mwenyewe. Wengine nawapea roho, ukitoka hapa wale ambao wanawapigia kelele watakuwa kama chura, watakuwa kama vifaranga, watakuwa kama chura. Ndio ambao wanataka hiyo roho. Achana na jirani, kile ambacho umekujia. Ambia jirani wachana na mimi. Sijakuja na wewe, wachana na mimi. Kama unajua kile ambacho kimekuleta mwanangu, achana na mambo ya story ya huyo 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 anakueleza. Achana na yeye. Kama unajua kuna kitu kimekuleta, achana. Maandiko yanasema na Bartimayo hakusikia kile ambacho anachoambiwa na wanafunzi. Alitaka kuona uponyaji. Alitaka kuona. Alitaka kuona uponyaji.
Vipofu wao hata wakijaribu kufanya kitu hakuna kitu wanaweza wakakifanya cha maana. Wamekaa vipofu, wamekuwa vipofu, hawajui uponyaji. Wamekuwa vipofu, pesa akiipata inaisha tu bure. Amekuwa kipofu, yeye akioa ndoa inaenda mara moja, akiingia kwa ndoa anasikia ameshatoka. Kuna watu wamekaa vipofu, hata usiku wakilala ni ndoto mbaya. Mungu anasema ya kwamba hizo ndoto mbaya zitatolewa, upofu itaisha. Tunaweza.